Hiyo kura ya mwaka wa 2002 ilifanya mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, ilitusaidia tumalize siasa ya ukabila katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili, ilitoa mwongozo kwamba sio system, sio serikali, sio deep state ndio inaamua, wananchi wa Kenya ndio wenye kuamua. Na jambo la tatu, Wakenya walipiga kura kwa sera, hawakupiga kura kwa mtu binafsi ama kwa mambo ya personality. Wananchi walisema tuuzie sera yako, na ndio sababu hiyo tunafuatilia kukamilisha mkataba tulipata kati yenu na sisi wakati tuliomba kura yenu. And going into the future, I want to promise the people of Kenya that we will not let you down. We will never go back to the politics of ethnicity. We will never go back to the politics of personalities. We will never go back to the politics that people are not in the center. I want to assure you that we will work hard to make sure that our politics is focused on an agenda of developing Kenya. That we are going to make sure that we deal with the challenge of corruption, wasteful spending, and unnecessary use of public resources. We are going to ensure that we drive the agenda of Kenya in the manner that will benefit all regions and every part and every Kenyan the same way. Mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Kenya, siasa ya ukabila tutazika katika kaburi la sahau. Siasa ya mambo ya wizi tutakabiliana na wale wote ambao wanatumia pesa ya umma kwa njia isiyofaa ama njia ya ufisadi, na tutahakikisha ya kwamba tunaunganisha taifa letu la Kenya. Kila Mkenya mahali popote alipo ajivunie ya kwamba taifa hii ni taifa letu. I promise not to let you down. This administration will let you down, will not let you down. We are going to work together. We are going to build a huge collaboration of all sectors so that we can transform our country and make Kenya a great, respected, prosperous country that we all love.